Mwajuma wewe. Najua kwamba tumefunga Ramadhani, lakini unistiri Mwajuma, nistiri Mwajuma, Mwajuma. Unajua moyo wangu mimi wakupenda sana we Mwajuma wewe. Unajua moyo wangu wateseka juu yako.
Oya ustazi mapaka paka.
Kwa jina naitwa Nasoro Juma, lakini jina la sanaa natumia Nasoro Bacho. Kilichonifanya mpaka nikapenda kufanya kazi hii kutokana ni talent yangu ya muda mrefu sana. Kwa sababu kipindi hicho nasoma, nilikuwa ni mtu ambaye darasani nikikaa nachekesha, watu wanafurahi sana, wanapenda sana ninavyochekesha. Kwa hiyo wakawa wengi wananisifia kwa kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo naweza nikasema ni kitu ambacho nakipenda sana na ni moja ya talent yangu mama ambayo kutoka ndani ya mifupa ya mwili wangu. Katika uchekeshaji lazima kuna kitu kinaitwa idea. Sawa, kwa sababu wachekeshaji wengi waliopita na wa sasa hivi tupo tofauti, lakini sisi tumejaribu kutengeneza idea yetu ambayo sio zidi dakika moja. Kwa hiyo kupitia hii kila mchekeshaji anaweza kapata mawazo yake yeye mwenyewe. Kwa mfano mimi naweza nikatengeneza kitu ambacho lazima nichunguze nyuma kilishatokea, na kama kijatokea ndo nafanya. Lakini naona hiyo inatokana kwamba watu wengi wanashindwa kufanya kwanza research then kutenda hilo jambo.
Wamkali wewe.
Babu vipi?
Wako na kiwa hapa.
Ah. Sasa mboka tunatukanana wakoda koda nini?
Ah, sawa. Asalamu alaykum. Naona umependeza ndugu yangu.
Kuna kitu kinaitwa physical appearance. Nilijiangalia mimi mwenyewe physical yangu appearance inakuwaje, lakini pia nikaja kujiangalia casting, kwa maana kwamba naweza nikakaa sehemu fulani nikafiti, kwa sababu hata nikiendaga kucheza masinema ya watu wananiambiaga, bwana wewe cast yako lazima ucheze comedy, lakini hauwezi ukakaa ukacheza serious. Kwa hiyo kwanza niliangalia hivyo vitu na ndio maana nikajikita hasa katika comedy. Kuna makomedian wa aina nyingi sana, kwa sababu kuna mwingine automatically yeye muda wote ni kucheka tu, yani muda wote hata sura yake ukiiona tu utacheka. Hata kama akifanya kitu cha serious lazima wewe utacheka. Sasa hiyo inatokana na muonekano wa comedian yule. Kwa maana kwamba kuna comedian mwingine anaweza akakaa serious na watu wasicheke. Lakini kuna mwingine anaweza kutokana na muonekano wake akitokea tu hapa, hata kama akikaa hivi akinuna, lakini lazima ucheke. Kwa hiyo hiyo inatokana na muonekano wa msanii ambaye anafanya comedian. Uchekeshaji upo mtaani, na ndo maana asilimia kubwa wasanii wa kuchekesha lazima tuishi katika mazingira ya mtaani. Na hiyo inatokana kwamba wachekeshaji wengi kutokea katika mazingira haya, kwa sababu mtu anapozaliwa anakuwa katika mazingira ya mtaani, kuna vitu ambavyo anavipata, kuna vitu vingi ambavyo vinatokea katika maisha yao. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtu anazidi kukua anakutana matukio mengi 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 sana. Yaani matukio yanamjenga, huenda mwisho wa siku anaanza kuwa sasa na yeye anavyoyafanya kumbe yanawachekesha watu. Kwa hiyo asilimia kubwa ni watu ambao wamezaliwa mtaani, wanakulia mtaani, na vichekesho vingi vinatokana na mtaani. Huwezi vichekesho vichache sana unaweza kukuta katika nyumba ya tajiri, lakini hata ukiangalia vichekesho vingi vya wachekeshaji vingi vinapigwa katika maeneo ya mtaani.
Siwezi kabisa, siwezi.
Mambo jamani, mke wangu jamani.
Siwezi, siwezi Bacho. Kwa kweli siwezi.
Unifanya mimi hivi eh?
Bacho, huna cha kuniambia chochote nikakuelewa, eh? Umenielewa? Nimeshachoka maisha yangu unanifanya niishi, eh? Angalia nilikuwa mnene.
Vijana wenzangu, ningependa kusema kwamba katika maisha usijaribu. Yaani unajua wengi tunajaribu, kwa sababu unamkuta kijana kakaa nyumbani, sawa, labda yeye anasema mimi nafanya kitu fulani, labda nacheza mpira, labda nafanya kitu fulani, lakini anakuwa anajaribu jaribu. Na wengi kwamba wanaogopa kutafuta katika hali ya maisha kwa sababu tofauti tofauti, kuna kukatishana tamaa.